14 akiandika bao lake la tano msimu huu kijana
Nguli huyu wa soka ni mfungaji bora katika ligi kuu taifa mwaka 2005 mwaka 2006 akipatika magoli 28. Ana usemi upi kwa timu hizi?
Timu zote ni packaging, ya? Kwa sababu hizi timu zote ukiangalia zote zimekuwa tuna hiyo shida ya hela. Naweza sema tu kwamba labda timu ambazo hazihangaiki sana upande wa hela labda ni KCB, Bandari, Ulinzi Stars. Hizo ni baadhi ya zile timu unajua, naweza sema kwamba wachezaji wao at least angalau wametulia, lakini ukiangalia hizi timu zote Gor Mahia, AFC Leopards, hizi timu zote zinahangaika katika masuala ya kulipa wachezaji. Kwa hivyo kwangu ni kusema tu kwamba hizi mikakati zao lazima wajenge mikakati kuanzia chini, zinaitwa structures. To put the right structures in place, then definitely hizi vitu zingine hamtakuwa mnalia. Hizo timu zote Gor Mahia na AFC Leopards ni timu ambazo ziko na washabiki wengi sana nchini Kenya. Ni hiyo campaign drive, wanafaa kupiga campaign drive wapate members, kwa sababu members wakiwa definitely inamaanisha kwamba mapato yao yataongezeka na vitu kama hizi hazitakuwa. So try to imagine AFC Leopards with a following of more than 6-7 million, lakini they only have members, membership yao hata haijapita 2,000. Inakuonyesha nini? Inakuonyesha kuna shida.
Hisia mseto zimekuwa zikiibuliwa mara si moja katika ligi ya humu nchini. Aidha, uzalendo na uongozi michezoni haijapokelewa na uzito mkubwa kama anavyodokeza Ambani, tofauti na taifa la Tanzania.
Ligi ya Tanzania naweza sema iko na ushabiki ule mkubwa, ule ushabiki wa ukweli. Ligi ya Kenya washabiki ni rongorongo tu. Nikikuja ligi ya Tanzania, mimi mwenyewe nimepiga pale Tanzania, wale watu wako na serious sana na ball, ya. Ukiangalia viongozi wako serious na soka lao, wako serious na wachezaji wao. Kwa sababu nikiangalia vile nilikuwa nimelindwa Tanzania, zile vitu nimefanya Tanzania nimezifanya hapa Kenya. Ila sasa ukikuja kuangalia vile watu wanakutreat nchini Kenya na vile wanatreatiwa, mimi Tanzania, mimi nikiingia Tanzania hata hakuna mtu ananiuliza wewe ni nani. Fans watu wanajua Ambani ameingia hapa, lakini Kenya ni Kenya, hata nikipita hapo Bungoma saa hizi labda unijui.
Dadi Matthews akakataa kata kata, kijana mdogo umri wake miaka 25, anasema nataka sana ichezee timu ya
Beki wa Uingereza na Manchester City, namzungumzia John Stones, amerefusha kandarasi yake ya miaka 5 na mababe hao wa Uingereza ikitazamiwa kutamatika mwaka 2026 mwezi Juni. Sokora huyo alitumika pakubwa msimu jana na kutamba katika mapambano wa Euro na kwa sasa atakuwa nguzo muhimu kikosini humo.
And I'm so, so pleased to be staying here for another 5 years. And after all the memories that I've already made and the good times, the people, and how welcome I feel, I feel like it's definitely home, and I'm absolutely over the moon. And I can keep working and improving to try and bring more and more success to the club, and for me as an individual, and more, incredible memories that we've already previously had. I want more and more and more. And
Kivumbi kikali kitashuhudiwa hivi leo majira saa 4 usiku katika kipute cha UEFA Super Cup, wakati ambapo bingwa kombe la klabu bingwa bara Ulaya, namzungumzia Chelsea maarufu The Blues, watashuka dimbani kupambana ubabe na bingwa wa Europa msimu uliopita Villarreal ya Hispania iliyoduaza Man United magoli 11-10 kupitia matuta ya penalti. Kuhitimisha mwanamichezo ni kwamba forward Tammy Abraham amejumuisha katika kikosi kitakachotegemewa na Chelsea dhidi ya Villarreal kwenye gozi la leo Jumatano la kuwania ubingwa wa taji la Super Cup. Haya yanajiri baada ya mwanasoka huyo raia wa Uingereza kuhusishwa na uwezekano mkubwa wa kuyoyomea Italia kuvalia jezi za AS Roma yake Jose Mourinho kwa kima cha bilioni 5.3. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Uingereza, Lukaku ambaye ni raia wa Ubelgiji alionekana jijini London hapo jana wiki hii kukamilisha uhamisho wake hadi Chelsea kwa mara nyingine kabla ya kufanya vipimo vya afya na kurasmisha usajili wake wa bilioni 15. Abraham mwenye umri wa miaka 23 alijipata akisugua benchi kampini mwa Chelsea chini ya Tuchel katika msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021, huku akiwajibishwa mara 22 pekee na kupangwa katika kikosi cha kwanza mara 12 kwenye michuano ya ligi kuu ya Uingereza. Tuchel anasema kwamba huenda usajili wa Lukaku ukakamilika kufikia mwisho usiku wa leo na akapangwa katika kikosi kitachofungua kampeni za Chelsea kwenye EPL msimu huu wa mwaka 2021 mwaka 2022 dhidi ya Crystal Palace hapo Agosti 14 mwaka huu. Kocha Unai Emery wa Villarreal hajawahi kunyakua taji la Super Cup licha ya kutoa ufalme wa Europa League mara tatu akiwatia makali vijana wa Sevilla, na huku Emery amewahi pia kudhibiti mikoba ya Paris Saint-Germain na klabu ya Arsenal. Nikiarifia TV Magharibi Michezo, jina langu Lucky Herriano.